Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, wananchi wa Burundi waeleza namna ambavyo michezo imesaidia kujenga utangamano na kuwaletea amani na maendeleo. Na leo basi, ikiwa ni Ijumaa, kama ilivyo ada, ni tutajifunza lugha ya Kiswahili kupitia neno la wiki. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 16 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Burundi kuangazia mchango wa michezo kwa maendeleo na katika kuleta amani na maendeleo. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi, kisoma kwako na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa leo limekuwa na kikao rasmi jijini New York, Marekani, cha kumwenzi na kumkumbuka rais wa tano wa Tanzania Dr. John Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 mwezi uliopita. Katika hotuba yake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemwelezea hayati Magufuli kuwa alijitahidi kupanua huduma za kijamii na kukabiliana na rushwa, akisema hayati Rais Magufuli alichangia maendeleo ya miundombinu na viwanda, vitu muhimu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi.
He sought to expand access to social services and tackle corruption. The late president was a noted proponent of infrastructure development and industrialization, vital tools for economic advancement.
Guterres amesema chini ya hayati Magufuli, Tanzania ilifikia azma ya kuwa nchi ya uchumi wa kati miaka 4 kabla ya lengo lilokuwa limewekwa la mwaka 2025.
Tanzania reached its ambition of becoming a middle-income country 4 years ahead.
Katibu mkuu ametamatisha hotuba yake akisema, natumia fursa hii kusisitiza na kukazia azma ya Umoja wa Mataifa ya kuendelea kushirikiana kwa karibu na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania. Tuko pamoja na wananchi wa Tanzania katika kusongesha maendeleo endelevu na kuunga mkono jitihada zake za ustawi wa wananchi wote. Akizungumzia kikao hicho, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Profesa Kenneth Gastorn amesema.
Katika hotuba zao wamemwelezea hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiongozi shupavu, mwanamajumui wa Afrika, mpenda haki na mtetezi wa wanyonge, na zaidi ya yote kiongozi mpenda maendeleo na ambaye ana maono makubwa sana juu ya maendeleo ya Tanzania na maendeleo ya Afrika. Ikumbukwe pia kwamba katika uongozi wake akijenga pale ambapo watangulizi wake walikuwa wamefikia, aliwezesha Tanzania kuvuka na kuwa nchi ya kipato cha kati. Hili lilikuwa ni jambo la tija sana hapa Umoja wa Mataifa, na kwa hiyo wanamkumbuka sana. Zaidi ya hapo, Umoja wa Mataifa umetumia nafasi hiyo kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuaminiwa na wananchi wa Tanzania kwa kuchukua madaraka kama kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamemwahidi ushirikiano mkubwa kabisa katika kutekeleza maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030. Nami pia nimetumia nafasi hiyo kuweza kuwashukuru Umoja wa Mataifa kwa heshima kubwa sana ambayo wameipatia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa mkutano huu rasmi wa kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa salamu zao na utayari wao na uhiari wao kushirikiana au kuendelea kushirikiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukabiliana na changamoto nyingi za kimataifa. Nimetumia nafasi hiyo pia kuweza kuhakikishia kwamba Tanzania chini ya uongozi madhubuti na imara kabisa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Umoja wa Mataifa katika kutekeleza malengo yote yanayohitajika ya mwanachama wa Umoja wa Mataifa kama ilivyokuwa tangu tarehe 14 Disemba mwaka 1961 wakati Tanzania ilipojiunga Umoja wa Mataifa kama mwanachama wa 104.
Na kwingineko, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema lina wasiwasi mkubwa juu ya kuibuka tena kwa mapigano mapya kwenye eneo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo ambalo ghasia za awali tayari zimeacha maelfu ya watu wakimbizi. Taarifa zinasema kuwa tangu tarehe 28 mwezi uliopita, raia 21,000, wengi wao wanawake na watoto, wamefurushwa makwao kufuatia mapigano kati ya kabila la Luba na Kuba kwenye eneo la Bakwakenge huko Kasai. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, asante sana Arnold Kayanda kwa habari kwa ufupi, na kama nilivyodokeza hapo awali, baadaye tutajifunza Kiswahili. Je, wajua maana ya methali lake mtu halimtapishi? Basi tutakwenda Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA kwa mchambuzi wetu Onni Sigalla. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, Baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu, na kama nilivyokuambia, sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Umoja wa Mataifa unaamini kwamba michezo, licha ya kuwa chanzo cha kipato na afya, ina mchango mkubwa katika kuleta maendeleo na amani, kwani kupitia michezo watu walio na tofauti mbalimbali za kijamii wanaweza kukutana, kuondoa tofauti zao na hatimaye kushiriki pamoja katika ujenzi wa maendeleo bila kukwamishwa na tofauti zao. Ndio maana basi watu duniani kote wanahamasishwa kutokomeza ugonjwa wa COVID-19 ili viwanja vya michezo vifufuke tena. Kutoka Bujumbura, Burundi, washirika wetu Mashariki TV wametuandalia makala hii inayoeleza namna ambavyo michezo imefanikisha hilo nchini Burundi. Kwako Harumukiza Edmond.
Hapa ni Bujumbura, mji mkuu wa kibiashara wa Burundi. Maisha yanaendelea kama kawaida nyakati za asubuhi na mchana, kisha mara nyingi jioni watu wanaingia viwanjani kushiriki michezo kwa namna mbalimbali. Wale wasioenda viwanjani utawakuta wakifuatilia habari za michezo kupitia kwenye vyombo vya habari. Kama usemavyo Umoja wa Mataifa, michezo ni chombo muhimu cha kudumisha amani na maendeleo. Nchini Burundi, nchi iliyokumbwa na mzozo wa kisiasa na kikabila, michezo ilikuja kuwa chombo maridadi kwa kuunganisha waliokuwa wametengana. Haji Mosi Yusuf ni mjumbe wa kamati tendaji ya shirika la mpira wa miguu Burundi FFB, anathibitisha hilo.
Kwa hapa Burundi michezo pia ilisaidia sana. Tukitizama kihistoria, naweza nikachukulia kama mwaka 1993 wakati tuliingia katika machafuko ya kikabila hapa nchini Burundi. Mnavyojua ni kwamba mitaa mbalimbali ilikosana na wananchi wa mitaa hiyo ambao ni kabila mbalimbali walikosana na wakaachana kabisa baada ya kufanyika mauaji. Ndio maana upande wa chama cha soka nchini Burundi nilikuwa nimekusha kuwa mjumbe na kamati ya Olimpiki ilibidi tuikae fasi moja tukajifikiri tufanye kitu gani, na ndio ikawa chanzo cha kuanza kuandaa michezo inayohusisha mitaa mbalimbali ya jiji la Bujumbura. Yaani kulipitika mabadiliko mengi na ikawa ndio chanzo cha hiyo mitaa, ilibidi iwe ndio fursa mojawapo ya kuweza kutembelea hiyo mitaa na ikawa chanzo cha wenyewe kuweza kurudi katika mitaa hiyo.
Bwana Yusuf anasema mbali na michezo kuleta amani katika jamii ya Kirundi, michezo ilileta fursa ya maendeleo katika jamii.
Tumefikia kwenye fani moja ambayo tunazungumzia spoti na maendeleo kwa vijana. Spoti sisi tunataka tuichukulie kama inaweza kuwa ni nguzo mojawapo ya maendeleo upande wa jamii. Na kile ambacho tunapanga kuzungumzia ni kuhusu mfano wachezaji wa soka nchini Burundi au wakimbiaji au wanafanya athletic hapa nchini Burundi. Kuna mengi wamekusha tengeneza katika familia zao.
Leo tukienda katika mitaa mbalimbali, ikiwa huko Maramvya, Quartier Miroir, Kanyosha, wapi, tunaona maendeleo wachezaji wamekushafanya katika familia zao. Wamejenga majumba mazuri mazuri. Hawana uwezo mkubwa wa kupata fursa ya kuweza kwenda shule na kufanya university, lakini kimaendeleo kile kidogo ambacho wanachopata, hasa wao wenyewe wako wanacheza soka ya kulipwa huko nje, wamekusha tengeneza mambo mengi, familia zao hivi sasa ziko katika hali nzuri, na kile kidogo ambacho wanachopata huko nje kinaletwa hapa nchini, wanatoa ajira kwa wafanyakazi.
Nzeimana Germaine ni raia wa Burundi, mkazi wa jiji la Bujumbura, anakubaliana na kwamba michezo ni kichocheo cha maelewano, amani katika jamii, akisema
Unakutana kama chama cha Uprona, chama cha CNDD kenye kiko kwenye sasa kinachukua nchi, unakuta kuna yale mawazo ambayo hawakutanishi kisiasa, nitaweza sema kisiasa, lakini unakuta kwenye mpira au watu wanasahau zile siasa ambazo zinawaachanisha au zinasababisha wakue kila mtu mawazo yake au kupingana, upinzani. Unakuta sasa hii sasa mpira au mchezo kwa kiujumla inakuja kupatanisha wale watu, inakuja kuwaunga, wanakuwa kitu kimoja. Nikikumbuka hata pale Burundi ilipopata tiketi kwenda kwenye AFCON 2019 kule nchini Egypt, nitaweza sema kwamba tumeona maajabu sana, kwa kuwa tumeona Watusi, tumeona Wahutu wote wakishabikia pamoja, wakisahau yale ambayo yanawachanisha au yale ambayo wana ile mawazo, kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Unaweza ukafanya kitu cha maajabu, hautakiwi pesa, hautakiwi nini, lakini umoja na upendo na kupendana na kujishusha chini. Nchi yetu ni nzuri sana, inapaswa kuwa na upendo.
kuhusu maendeleo ya kiuchumi yanayoletwa na michezo. Bi Germaine anasema ameshuhudia kwa macho yake.
Wengi kina Saidoni Wazongiza wana manyumba hali hapa kwetu Burundi, wakina Cedric Amisi wanakwenda ndio kule nje ya nchi, wanasakata gosi kisha wanaleta pesa, wanajenga magorofa hapa nyumbani. Unaona kweli maendeleo, wanaleta ma project mengi tu sana kuja kutana, nchi inasonga mbele kutokana na nini? Na hiyo michezo, au wachezaji wameendelea kweli, wajisahau kifamilia na kweli wanakumbuka hata nchi.
Na mwisho, Haji Mosi Yusuf na Zeimana Germaine wana ujumbe kwa vijana. Kwanza ni Bwana Yusuf
Spoti inaliwaza, ila iliwaze pia, ila tufikirie kama inaweza kuwa ni chombo kimojawapo cha kuweza kutusaidia kuendesha maisha mazima ya nchi, ikiwa ni upande wa uwiano katika jamii, ikiwa pia ni upande wa maendeleo katika jamii.
na kisha ujumbe unatoka kwa Bi Germaine.
Kuna burudani kwenye soka, lakini kuna na mafao, kuna na ile nitaweza sema kama kuna kitu fulani huyo mchezaji au huyo mtu ambaye anajitupa kwenye soka anakuwa iko na vizii ya kufika. Sasa wakati unakuja tu kwenye burudani hauna malengo ya kufika mbali, hapo inakuwa shida. Lakini mimi kwa wito wangu ni kuambia kila mtu, huyo mtu ambaye anajifikiria kwamba ni burudani peke yake ni kujidanganya, maana kwenye soka ndio kuna burudani cha kwanza, pia kuna na kusonga mbele. Ndio maana naweza sema kwamba sio soka kuishia tu kwenye soka, lakini vinatokana na malengo ya mtu.
Katika nyakati za sasa vijana wamejikita sana katika michezo na ni sekta zinazoonekana kupendwa na watu wengi kutoka rika mbalimbali.
Shukrani sana Harumukiza Edmond wa televisheni wa shirika Mashariki TV ya Bujumbura, Burundi, kwa kutuandalia makala hiyo iliyoeleza mchango wa michezo katika amani na maendeleo ya Burundi. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali isemayo lake mtu halimtapishi, na mchambuzi wetu si mwingine ni Onni Sigalla. Huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania, BAKITA.
Lake mtu halimtapishi bali humchefusha. Humchefusha ni kumharibu mtu kitu katika roho yake, au humtia hisia za kutaka kutapika. Jambo baya la mtu halimtapishi bali humtia hisia za kutaka kutapika tu. Mtu hakichukii kitu chake hata kama wengine wanakichukia. Hutumiwa sana Kutukumbusha kuwa binadamu kwa kawaida havichukii vitu vyake hata vikiwa vibaya kiasi gani, anapambana navyo tu kwa kuwa hana jambo jingine la kufanya.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Nami kufikia hapo napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN hii leo. Tuone tena wiki ijayo, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi, lakini vile vile uweze ushiriki katika dodoso la kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu. Vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN kwa siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa na nakutakia weekend murua.